Hii ni Mtoro TV.
الحمد لله الذي قصم بالموت رقاب الجبابرة وكسر به ظهور الأكاسرة القياصرة. غافلة حتى جاءهم الوعد بالحق فأوردهم في الحافرة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الانتقام بالنقم القاهرة. وأشهد أن عظيمنا وسندنا ومصطفانا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله ذوي المعجزات الباهرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه آيات الظاهرة. أما بعد، فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hotuba yetu ya leo itakuwa inazungumzia umuhimu na ubora wa kukumbuka kifo. Umuhimu na ubora wa kukumbuka kifo, dhikrul maut, kama ilivyokuwa imetokea kwa wenzetu ambao kwamba waliopatwa na majanga na msiba uliowakumba na yale ambayo kwamba yaliyojiri kwa wao ya mtihani aliyowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma asaba min musibatin illa biidhnillah, linalokupata ujue Mwenyezi Mungu ameliandika hilo na lishaandikwa tangu zamani. Hii inatufundisha kwamba tukumbuke na tujue na tufahamu na tuweke katika akili zetu muda wote kufikiria na kukumbuka kifo. Sio kama walijiandaa na wala walikuwa hawafahamu na hawajui, na wengine walitoka majumbani kwao mapema tu kwa ajili ya kwenda kufanya kazi zao, lakini ameyakuta ambayo kwamba Mungu ameyakadiri. Ni fundisho kubwa sana. Lau kama wangejua wasingetoka. Ibra sio kwao, aidha mazingatio, onyo kwetu sisi vile vile kwamba kifo muda wowote kumbe kinakujia, halafu wewe huwezi kujua na huwezi kufahamu. Inawezekana unakenua kenua, unacheka cheka, lakini kumbe katika alamul arwah, ulimwengu wa juu wa Allah subhanahu wa ta'ala, alamul malakut, umepangwa wewe hata lisali moja kwako lisifike uondoke duniani. Hii ni darsa kubwa la kwamba tufahamu na tujiandae na tukumbuke kifo. Kifo hakikumbuki kwa maneno, nakumbuka kifo. Kifo kinakumbukwa kwa matendo. Matendo yako ndio yaendane na kumbukumbu na dhikra. Matendo yako unayoyafanya, maneno yako unayozungumza ndio yaoneshe alama kwamba wewe unakumbuka kifo. Na kule kukumbuka kifo, faida yake, manufaa yake, tija yake na tija yake, ukutane na Mungu wako ukiwa salama. Kukumbuka kifo, faida yake, manufaa yake, ukutane na Mungu wako ukiwa umesalimika na adhabu. Kukumbuka kifo, faida yake na tija yake, upate husnul khatima, mwisho mwema. Kukumbuka kifo, tija yake, manufaa yake, faida yake, usifanye maovu, tusifanye mabaya ya kumkera Mungu. Ndio faida kubwa ya kukumbuka kifo. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwenye surati al-Jumua, Mungu anamwambiaje? Waambie au Muhammad, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahadati Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Waambie Muhammad, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu, kifo ambacho mnachokikimbia. Walikuwa hawataki hata kukitaja kwenye midomo yao. Ukimwambia mtu habari ya kifo ushamuudhi, ushamkera. Hata bilisanihim, mpaka maneno kusema kifo hawataki. Sasa Mungu anawaambia, mboni iko kifo mnachokimbia, fa innahu mulaqikum, kukitaja pia ukitaki. Hujui kama kutaja ni miongoni mwa kukumbuka. Na ukitaka watu waondoke, wawe mbali na wewe, kama kwenye kijiwe, kama nyumbani kwako, kama kwenye maskani, kama kwenye simu, kama kwenye media, zungumzia habari ya kifo. Kila mtu atakuacha na kila mtu atakwambia acha mazungumzo gani bwana, unaifanya una imani wewe. Imani nini bwana wewe? Kwa sababu ushamtajia jambo ambalo kwamba analichukia hata kulitaja kwenye mdomo. Ndio hii hapa aya, sio wale tu Waarabu wale Makuraishi. Aya mpaka wakati wetu inafanya kazi. Innal mauta alladhi tafirruna minhu, mnaokimbia huo mauti, mnakimbia kifo, maana yake hata kutaja hamtaki. Fa innahu mulaqikum, iko mnacho na kinakutafuteni na kinakuindeni, tena kinakutafuta kwa haraka kuliko wewe unavyoendea lesi riziki yako unacho. Thumma turaduna ila alimi alghaibi washahada, mtarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu anayejua yale ambayo kwamba yaliyokuwa ghaibi, yaliyofichikana na yale yaliyokuwa ya hadhir, ya wazi, ya kushuhudiwa na watu. Fa bima kuntum ta'malun, atakupeni habari yote yale ambayo mliokuwa mnayafanya. Sasa kukimbia kifo tunakimbia cha nini? Hivi mtu ambaye kwamba kifo kinamjia, mtu ambaye kwamba kifo kitamkuta, na haswa zama zetu, mara ta stroke upande wa kulia, mara ta upande wa kushoto, mara ta mwili wote hamna kitu stroke, umepelekwa hospitali sijui Amana sijui wapi, usiku ule ule qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndio hasa wakati wa kumua kifo mtu kama huyu. Hivi mtu ambaye kwamba mchanga ataenda kulala kule kwenye kaburi, atawekwa pale, atalalishwa, ataachwa. Hivi mtu ambaye kwamba wadudu ndio atakuwa pamoja na yeye kaburini akishakuwa ameoza. Hivi mtu ambaye kwamba munkari na nakiri ndio kitakuwa kikazi chake, kijiwe chake. Hivi mtu ambaye kwamba kaburi ndio litakuwa mafikirio yake. Mtu ambaye kwamba ndani ya ardhi ndio yatakuwa makazi yake. Mtu ambaye kwamba Mungu kashamuahidi mawili, yauma alqiyama mau'iduhu, imma awe peponi au motoni. Sasa mtu huyu anashindwa nini kufikiria kifo? Kwa hivi vyote hivi, nini kinachomfanya asifikirie kifo, asifikirie kifo? Haya yote ni ibra, aina tadhkira, ni mazingatio ya kufikiria kifo. Na ndio maana Mtume Muhammad alipoulizwa na mmoja katika masahaba wale Maansari, man akyasu nnasi wa akramu nnasi ya Rasulullah, kwenye Sunan Ibn Majah, ewe Mtume Muhammad, nani mtu ambaye kwamba ana akili sana? Man akyasu nnasi, ana akili sana, sio kwa na degree, akili unazo na karatasi lako PhD kidudu gani unazo akili, mtu mzima unazo akili, lakini akili ambayo kwamba ya kumtambua Mungu wako amekuleta hapa duniani uje kufanya nini, ile ni akili chanya. Ndio anazungumzia huyu Mtume Muhammad kuambia maswahaba, nani mtu mwenye akili zaidi na nani mwingine, na nani mtu ambaye kwamba ana sharaf, ana daraja, ana chati kwa Mungu, mnasema hivi, ana nafasi ya juu kwa Mungu. Mtume akamwambiaje? Aktharuhum dhikran lilmaut, aktharuhum dhikran lilmaut wa ashaddu isti'dadan lahu ulaika humul akyas dhahabu bisharafi dunya wa karamati al-akhirati. Hao ndio wenye akili. Nani? Yule ambaye kwamba anayekumbuka sana kifo. Aktharuhum dhikran lilmaut, anakumbuka sana kifo. Tena sio akakumbuka tu, anajiandaa na kifo. Ndio hicho sasa. Kama anatokea sasa hivi aliambiwa aje kuchukua roho, wewe upo tayari unajiandaa. Sio kuogopa. Tofauti ya kuogopa na kujiandaa. Kujiandaa kwamba yale matendo, kuogopa ni tabia ya binadamu, lakini mimi ninaondoka, lakini Mwenyezi Mungu kuna moja mbili tatu ataniuliza. Ndio kujiandaa. Tena sio hivyo, washaddum istidadan la, na wanajiandalia zaidi kifo. Hawa ndio wenye akili.
Wameondoka na sharafu ya dunia na utukufu wa dunia wote wanaowao. Kufikiria kifo kwamba mimi nitakufa, ukishakufa utakutana na Mungu atakuuliza. Kondoo mmoja alikuwa, mtu mmoja anapita na kondoo kwenye Sunan al-Baihaqi. Alipokuwa amepita na yule kondoo, masahaba wakamkodolea macho yule kondoo. Alikuwa amenona, kila mtu akacheza na fikra yake na kila mtu ikamjia akili kwenye kitu chake. Mwingine akatamani, yule kondoo bana, yule ningempata mimi nikamla, amenona yule, paja lake lile, mkono wake, mbavu zake zile. Mwingine akafikiria, yule kondoo ningempata mimi ningemchunga, dume zuri lile. Kila mtu akafikiria lake. Mwingine akafikiria kwamba ningempata yule kondoo nikaenda kumuuza nikapata bei ya juu, nikapata thamani, nikapata pesa. Kila mtu akaona lake, anamtolea macho, anamkodolea macho yule kondoo. Mtume akacheza na akili zao wote wale, alafu akazikusanya sehemu moja, akawaambiaje? Lau ta'lamu albahaimu min almauti ma ya'lamu ibnu adama ma akaltum minha saminan. Lau ta'lamu albahaimu ma ya'lamu ibnu adama min almauti, lau wanyama hawa mnaona wamenona wamependeza, wangekuwa wanajua yale mnayojua nyinyi kuhusu kifo. Utakufa, utaulizwa, unazima kwa Mungu, utachukuliwa, utawekwa ndani, utaoshwa, hujui wala hili wala kugeuka. Watakutia mapamba, watakuweka kwenye mkeka, watakutia kwenye sijui jeneza, utaswaliwa, wanaume watakuweka kwenye mabega yao. Zote ni fikra, wataenda kufikia kwenye kaburi. Lau angekuwa anayejua haya, akili hiyo amepewa mnyama, ma akaltum minha samina. Mtume anasema msingekula mnyama yoyote ambaye aliyekuwa amenona mnene mnene kama mnavyomuona yule mmemkodolea macho. Wote wanyama wangekonda hao, kwa sababu ya fikra zao kuzihangaikia kwenye masala ya kifo. Tunaishi, tutafute harakati za maisha bila shaka, tuendeleze na maisha bila shaka, ni ibada vile vile. Kuhangaika vile vile kwa sababu ya kupata chako, kuilisha familia yako ni ibada. Inna minadhunubi dhunuba la yukaffiruha sawmun wala salatun wala jihadun wa innama yukaffiruha as-sa'yu 'ala al-iyali. Mtume anasema kuna madhambi ambayo kwamba hayafutwi na swala wala jihadi wala funga. Yapo madhambi ambayo ukiswali hayafutwi, ukienda ukifunga mwezi wa Ramadhani au sunna hayafutwi, jihadi ya kweli ikitokea hayafutwi, walakin yukaffiruha as-sa'yu 'ala al-iyali, yanafutwa haya madhambi na kule kwenda kwako lesi. Unatembea barabarani, unauza sijui kofia, unauza kanzu, unauza tasbihi, umetembea barabarani, sijui unauza makava ya simu, sijui unauza hiki. Ile biashara yako ya halali ni sababu ya kufutiwa baadhi ya madhambi. Hayo madhambi hayafutwi na swala. Ndio Mtume wenu Muhammad ndio anaposema. Kwa hiyo unapohangaika muda mwingine, wala usione unapata tabu. Unapohangaika kutafuta ule na familia yako ile, unataka upate 10, unapata 7. Unataka upate 20,000, unapata 15,000. Ujue kuwa kuhangaika kwako unafutiwa madhambi. Lakini pamoja na hivyo ufikirie kufa. Pale kwenye biashara yako kumbuka utakufa. Ukijua kama utakufa utafanya biashara ya halali, hautafanya feki, hautauza feki. Kava hutauza feki. Huko ndo kufikiria kufa. Sio usifanye kazi, hapana. Hautauza kazi feki. Hautauza kitabu feki, baadhi ya kurasa zimetoka. Hautauza mchele ambao kwamba feki haujakomaa. Huko ndo kufikiria kufa. Kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekukataza kuwa makini kisije kikaja kikakuudhi na kikakuletea kero wakati wa kufa. Ule ulesi haukatazwi, lakini katika kila jambo lako fikiria kufa ili ujue kwamba utakuja utakutana na Mungu. Asheikhu shaba fi hubbi talabi dunya wa in iltafat tarquwatahu illa alladhina ittaqaw wa qalilun ma hum. Mtume wetu Muhammad anasema ni lesi inatakiwa mzee naye aendelesi, kijana aendelesi, hata kama atakuwa mishipa imemtoka mtu mzima, ana uwezo wa kufanya kazi afanye, lakini katika kazi yako illa alladhina ittaqaw wa qalilun ma hum, isipokuwa wale wacha Mungu wachache tu. Na ndio wachache katika wacha Mungu mpaka wanafikia utu uzima, wanamwogopa Mungu wao, wanafanya kazi lakini wanamwogopa Mungu. Lakini hajakataza Mtume. Kinachotakiwa wewe kuwa makini na lile jambo lako unalolifanya, umkumbuke Mungu. Kukumbuka kufa kunaeusha madhambi. Kukumbuka kufa kama kafara. Kufa ni kafara, mfano wa kafara. Unapofanya tendo la ndoa mwezi wa Ramadhani, tunachukulia mfano, Maana yake wewe umefanya mwezi wa Ramadhani tendo la ndoa mchana, inabidi utoe kafara kumwacha huru mtumwa. Huna kufunga miezi miwili, huna itaama ashati masakini, kulisha maskini 60, ndio kafara yake. Maana yake ukifanya hivyo wewe umefutiwa dhambi zako za kufanya tendo la ndoa mwezi wa Ramadhani na mke wako. Kifo ni kafara. Kafara cha nini? Kafara ya nini kifo? Ukikumbuka yale utakayokutana nayo huko safari yako ya akhera, utaacha kufanya madhambi. Ndio maana ya kafara. Ukikumbuka kwamba mimi Mungu ataniuliza na safari inahitaji maandalizi, utaacha kufanya madhambi. Kifo ni kafara, na kifo kinayausha madhambi. Ndio maneno ya Mtume, akthiru dhikra almauti fa innahu yumahisu dhunuba wa yuzahidu fi dunya. Ukikumbuka utaacha maovu, ukikumbuka utaacha yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anamchukia. Lakini kuwazungumzia habari ya kifo, kusema habari ya kifo, unaonekana kama vile wewe umepitwa na wakati, kama ilivyokuwa matendo. Akionekana mtu mara kwa mara msikitini, akionekana mtu mara kwa mara na tasbihi yake, akionekana mtu mara kwa mara na kanzu yake, anaonekana huyu hana maana yoyote, wale wale wa zamani. Mtafute Mungu wako na Mtume Muhammad. Nini watu wakuhangaisha? Akusumbua mtu kwa maneno. Yaani mtu akwambia wewe unajifanya shehe, wewe unajifanya mcha Mungu, wewe unajifanya una imani, alafu uvunje imani yako kwa sababu maneno ya mtu, na wakati unajua unapoelekea utakutana na Mungu wako na atakuuliza. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Qul qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu fawzan mustaghfirin min najat at-taibin. Wa afdalu salati wa atammu taslimi ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhikrul mauti wa ma ba'da, kukumbuka kifo na yale yatakayokuwa baada ya kufa. Muumini Muislamu anatakiwa mara kwa mara awe anakumbuka kifo. Ni sababu ya kukutana na Mwenyezi Mungu ukawa salama, ni sababu ya kuridhiwa na Mwenyezi Mungu. Katika kule kukumbuka kifo unajiepusha na maovu, unajiepusha na mabaya, na ndiyo jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu analitaka. Tumeumbwa duniani sio tule tujaze matumbo tu basi na kushiba. Tumeumbwa duniani tuna dhima na tuna amana kwa Mwenyezi Mungu. Ametuumba tumwabudu. Katika kumwabudu Mwenyezi Mungu atakuja atatulipa. Mwema atalipwa wema wake, mbaya atalipwa ubaya wake. Kukumbuka kifo ni miongoni mwa vitu vya kupelekea wewe kupata husnul khatima. Pamoja na kwamba husnul khatima ili ipatikane wewe kufanya matendo mema, pamoja na kwamba husnul khatima Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha katika riwaya ya Imam al-Baihaqi, akasema hivi, inatakiwa mtu aseme mara kwa mara haya maneno kwa mujibu wa maneno ya mtume wenu Mtume Muhammad, Allahumma inni a'udhu bika, Allahumma inni a'udhu bika min dunya tamna'u khayra al-akhirati wa a'udhu bika min hayatin tamna'u khayra al-mamati wa a'udhu bika min amalin yamna'u khayra al-amali. Miongoni mwa vitu vitakavyokupelekea husnul khatima kwa mujibu wa maneno ya Mtume, kuizungumza hii dua na kuisema mara kwa mara. Mwenyezi Mungu nakuomba, Mwenyezi Mungu najilinda kwako na nini? Dunia isije ikanishika, ikinishika ikanikamata dunia ambayo kwamba itanitoa katika msimamo nikasahau akhera. Sili nakula, nakula, siangalii ninachokula cha halali au cha haramu. Pesa natumia, sijali ya halali au ya haramu. Ndugu mnaokaa nao, mnaishi nao, sijali mnafanya nao muamala gani. Dunia inakukamata. Na vile vile najilinda kwako, wa min hayatin, najilinda na maisha tamnau, yanayozuia yale maisha, khaira almamat, ubora wa kifo.
Kama umri umeenda sana na mtu kazi yake kufanya maovu, ndio maana maneno ya Mtume Muhammad, kama mtu kazi yake kufanya maovu na umri umekwenda sana, bora afe. Na ndio dua wanayoomba malaika kumwombea mtu huyu anapofanya maovu alafu hajatubia mpaka zikapita saa 6, wanachomwombea afe. Dua kipengele cha tatu, wa a'udhu bika, na najilinda kwako wewe Mwenyezi Mungu. Najilinda na nini? Najilinda min amalin yamna'u khaira al-amal, matarajio marefu, nitaishi miaka 10, miaka 20, miaka 30. Kuwa na matarajio yako, lakini huku unajiandaa kuyafanya yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka. Imamu Sanusi Ibrahimu na Imamu Ibrahimu al-Bajuri wao wakasema katika mambo yanayopelekea husnul khatima vile vile matendo mema ndio muhimu, na hii dua. Bal unaposimama Alhamisi baada ya magharib, Alhamisi usiku wa Ijumaa, Alhamisi baada ya magharib, ukawa umeswali rakaa mbili, rakaa kwanza alhamdu na idha zulzilat mara 15, rakaa pili alhamdu na idha zulzilat mara 15, ni sababu za kupata husnul khatima na safari yako ya kifo ikawa ya rahisi. Imamu Sanusi na bwana mkubwa Sheikh Ibrahim al-Bajuri ni wanawazuoni, wa aqwalul ulama indana hujja, maneno ya wanawazuoni kwa sisi wanawazuoni mu'tamad ni hoja, lakini kikubwa matendo mema, kikubwa ni matendo mema. Usidharau jambo baya, yaani usiseme madhambi makubwa ndio yanaweza akakufanya ukakosa mwisho mwema, au unaweza ukafa kifo kibaya. Inawezekana hata kosa dogo, dhambi ndogo, sio lazima yawe madhambi makubwa saba aliyosema Mtume, sijui shirki, kuua, uchawi, kula riba, kula mali ya yatima, kuwatukana wanawake waumini wa Kiislamu, kukimbia kwenye vita, masaba. Sio haya peke yake. Inawezekana dhambi ndogo ikamkera Mungu akakunyima tunu minha, akakunyima ofa tunu wakati wa kufa, ukashindwa kusema la ilaha illallah. Dhambi ndogo tu, dhambi ndogo inawezekana huko huko kufoji, unafoji watu, uchukue nyumba za watu. Inawezekana huko kuwa kahaba, inawezekana huko huko kuwa dalali. Wewe mtu akitaka wanawake kwenda kuzini nao ndo kazi yako unampelekea. Inawezekana huko huko kubeti, inawezekana huko huko kuchukua viwanja vya watu, dhulma. Inawezekana huko huko kuwadharau wenzako, kuwasema wenzako vibaya, kuwafitinisha watu. Bosi wako kama utakuwa umemuudhi bosi wako wa kidunia ukamkera, hata angalia jambo dogo kubwa. Inawezekana jambo ukasema hili dogo, mbona ananifukuza, mbona anitaki ofisini, umemuudhi. Na Mungu inawezekana kubwa akaliacha, akalifuta, akadili na wewe kwenye dogo, akasema hili hili sikuacha. Na ndio maana wengi wanashindwa kutamka la ilaha illallah wakati wa kufa. Mwingine utamkuta na dumu nayo la ilaha illallah kwa siku, anakwambia mimi napiga la ilaha illallah kwa siku mara 1000. Mwingine anakwambia mimi napiga la ilaha illallah kwa siku mara 300. Mimi la ilaha illallah kwa siku mara 200. Wakati wa kufa si umezoea? Na kwa nini umeambiwa jadidu imanakum akthiru min qawli la ilaha illallah? Kwa sababu hili nipate wakati wa kufa, imani inachakaa. Imani inachakaa na mambo ya kisasa ya kidunia. Kuna hili, kuna lile, kuna lile. Ukiwa unasema la ilaha illallah, imani inakuwa unaifanya mpya, unaifanya mpya, haichakai. Lakini wakati wa kufa mtu ana la ilaha illallah kila siku mara 100, 200, anashindwa kutamka wakati wa kufa. Kwa nini? Kwa sababu la ilaha illallah wakati wa kufa ni ofa, minha, tunu. Mungu anampa anayemtaka. Rawal Imamu Abu Daud bi isnadin sahihin an Muadh bin Jabal, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Mtu ambaye atakayekufa neno lake la mwisho la ilaha illallah wa peponi, hata kama atakuwa vipi ni wa peponi. Wewe hujawahi kusikia mtu anaambiwa sema la ilaha illallah wakati wa kufa, anamwita mkewe, njoo mke wangu, njoo, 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 njoo mke wangu. Mkewe anakuja, nini? Tupo kwenye hutuba, hatutukani, lakini ni ibra na mazingatio. Anachukua mkono wake anaweka sehemu ya siri ya mkewe, analia nini? Anasema mimi naikosa hii, naondoka. Kumbe alikuwa huyu mtu wenye akili zao, wakasema alikuwa ni mzinzi. Mungu anamdhalilisha pale pale, anamfedhesha. Mwingine anaambiwa sema la ilaha illallah wakati wetu, zama zetu, sio zama za nyuma. Sema la ilaha illallah, sema la ilaha illallah robo, sema la ilaha illallah nusu, Sema la ilaha illallah nusu na robo. Vipi? In tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Kuna mtu pale mwenye nuru. Ukiwa mcha Mungu, Mungu anakupa nuru. Hauoni kupitia macho haya, unapitia, unaona kupitia nuru ya kwenye macho. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Mmoja katika watu wenye nuru akasema, nyie hamjui, huyu alikuwa kazi yake anauza, lakini akiambiwa pima robo, anapima nusu na robo, anapima robo. Haya, akiambiwa haya pima kilo, anapima nusu na robo. Akiambiwa pima nusu, anapima robo. Ile mizani ya kupimia anaiona mbele pale, huko anataka kufa, anashindwa kusema la ilaha illallah, anashindwa kutamka la ilaha illallah, lakini alikuwa anaswali. Kwa nini? Kifo, umauti, kujiandaa kwake kufanya matendo ya kheri. Kujiandaa kwake sio kusema mdomoni, bora mtu akuone wewe mwehu, lakini unatengeneza wewe imani yako na Mungu wako na mtume wako Mtume Muhammad. Ujanja, kuna ujanja gani kama kujiwekeza akhera yako? Kuna ujanja gani wewe kama kujiwekeza kwa Mungu wako? Ukionekana duniani baravuni huna maana, mshamba pote ya mbali, lakini unajiandaa na safari ya kwenda kukutana na Mungu wako. Huyu nini anajifanya anajua huyu? Unataka sisi tunapotea kuja kutuletea vita. Wewe fanya ambacho kwamba Mungu amekuamrisha na kile alichokukataza Mungu kiache. Ndio maana ya hadithi, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Ni tunu, ni ofa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie katika mioyo yetu fikra na mawazo ya kukumbuka kufa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie katika mioyo yetu nuru ya kutambua Uislamu na dini ya Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape subira wale waliopatwa na majanga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape badali na awape siha na awape afya ili waendelee na mishughuliko yao na kazi zao. Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mumsalie mtume wenu Mtume Muhammad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin warda Allahumma an khalifati Rasulillah sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar ibn al-Khattab wa sayyidina Uthman ibn Affan sayyidina Ali ibn Abi Talib وارض اللهم عن بقية العشرة الكرام من أزواج نبيك المصطفى وعن أمي حبيبك وستة الإخلاص والصفا وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يبعثون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا من خلقت جميع الأشياء وأمرك بين الكاف والنون. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.
Hii ni Mtoro TV.